Haleluya, watu wa Mungu. Asante tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo Mungu amekupa kibali kuweza kutembelea akaunti yangu na uweze kujifunza habari zake. Nianze na maombi. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu na hapana mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo, utufundishe tena Roho Mtakatifu katika damu ya Yesu. Amen. Basi mpendwa, ikiwa ni leo tena ni siku nyingine, ni lazima tuzidi kujifunza kwa habari za Roho Mtakatifu sawasawa na mtiririko wa masomo yangu. Na labda nianze kwa utangulizi mfupi nikisema kwamba kuna mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya kabisa katika maisha ya sasa. Hili ni jambo ambalo kila siku ninarudia, lakini nataka lipenye katika ufahamu wako uweze kulielewa siku zote za maisha yako, kwamba Mungu wetu hawezi akafanya jambo lolote kama wewe mwanadamu hautamuomba yeye. Usitegemee kama Mungu atakupa. Mungu anakupa kile unachokiomba. Kwa hiyo usitegemee kama atakupa kile ambacho wewe hukumuomba. Jifunze kuanzia leo kumuomba Mungu jambo lolote, ndipo Mungu atakupa na utafanikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Mbili, nikasema Mungu yeye ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, usitegemee kwamba ataachia nguvu zake na kufanya kazi hapa duniani bila kumtumia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anahitaji mwili wa mwanadamu ili aweze kufanya kazi zake hapa duniani. Hayo ni mambo Mungu ambayo hawezi kufanya. Amina sana. Sasa basi turudi tujifunze habari za leo. Mungu anataka tujifunze habari zake, sana sana kumhusu, kumjua Roho Mtakatifu. Nilisema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ili Mungu Mwenyezi aweze kukamilika ni lazima awe na nafsi tatu ambayo ni Mungu Baba, Mungu Mwana au Neno, au Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hao wakiunganika ndio tunapata neno Mungu Mwenyezi. Nikasema kwamba Mungu Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini anazo nguvu ndani yake. Vile vile Mungu Roho Mtakatifu yeye sio upako, lakini ana upako ndani yake. Pia nikasema Yesu Kristo alitumia muda mrefu sana kumtambulisha Roho Mtakatifu katika kanisa la kwanza na mitume wake. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 20:21 hadi 22, nikasema kwamba walipokea Roho Mtakatifu. Ukisoma utaona kwamba Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walijaa na Roho Mtakatifu kwa ndani, yaani Roho Mtakatifu aliingia ndani yao. Pia ukisoma kile kitabu cha Luka 24 mstari wa 49, waliahidiwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliambiwa kwamba mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kumpokea Roho wa Mungu mwenyewe na kupokea nguvu zake zenyewe. Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi au duniani kote. Kwa hiyo kumbe waliahidiwa kwamba watapokea nguvu, ukisoma hicho kitabu cha Matendo. Amina sana watu wa Mungu. Pia Matendo 2 mstari wa kwanza hadi 47, nitasoma mistari michache. Inasema, ilipowadia ile siku ya Pentekoste, wanafunzi wote walikuwa mahali pamoja wakisali. Hawa wote walidumu kwa umoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Sasa leo hii utashangaa sana, yani Mariamu mama yake Yesu alikuwa anadumu katika kusali, anamuomba Yesu yule yule, lakini leo utakuta watu wanashindwa kujua umuhimu wa Mungu, wanaanza kumuomba Bikira Maria, wanakosea sana. Mstari wa 15 anasema jumla ya majina yao ilipata wanafunzi 120. Lakini ninachotaka hapo ukielewe ni kwamba ni hivi. Katika kanisa la Mungu la sasa Kristo wametofautiana kwa mambo haya fulani ninayokwenda kuyatamka. Kuna Wakristo wenye nguvu na Wakristo wasio na nguvu. Sikiliza. Yesu alipokuwa anakaribia kupaa mbinguni, aliagwa na wanafunzi 500 Na hapa tunajifunza kwamba waliodumu na kukesha na kusali wakisubiri zile nguvu ambazo Roho Mtakatifu au Yesu alizisema katika kile kitabu cha Matendo 1:8, tunaona kwamba walikuwa ni 120, na hawa tu ndio walioweza kupokea nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu kama 380 ambao waliondoka na hawakupokea hizi nguvu. Na ndio maana leo hii utakuta katika makanisa ya Wakristo kuna makanisa yenye nguvu za Mungu na kuna makanisa ambayo hayana nguvu za Mungu. Haya mpendwa, ni lazima uelewe kabisa na yatakusaidia. Tunaendelea. Biblia inasema hivi: ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo ulitoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi wale wanafunzi 120. Anasema zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao, yaani kichwani. Anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hawa majamaa walipokea Roho Mtakatifu, na pia tena tunajifunza waliweza kupokea na nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza, jenereta ni chanzo ambacho kinapelekea umeme uweze kutokea. Lakini umeme tunaweza tukasema ni mazao yanayotokana na jenereta. Ndivyo ilivyo, Roho Mtakatifu ni chanzo, lakini mazao sasa ya Roho Mtakatifu ndizo nguvu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo maisha yako wewe utashinda endapo tu ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu zake, na hakika utashinda na zaidi ya kushinda. Sikiliza, pamoja Yesu Kristo kuwapa Roho Mtakatifu, lakini bado aliwaambia subirini, msiondoke mjini mpaka mtakapopata au kuvikwa uweza utokao juu. Na ndipo sasa wakahubiri kote kote duniani wakitenda kazi, kwa sababu Mungu au Roho Mtakatifu alikuwa kashaachia nguvu zake hapa. Kwa hiyo hii ni namna tu ya Bwana Yesu kutuonesha na kutuangaliza kwamba nguvu za Roho au nguvu za Mungu ni za lazima sana katika maisha ya mwanadamu duniani. Nikasema nguvu za kiroho ni maalum kutuwezesha kupambana na ibilisi shetani katika ulimwengu wa roho ili kuleta mabadiliko tunayohitaji katika ulimwengu wa mwili. Amina. Kwa hii inamaanisha kwamba utendaji wa mkono wa Mungu maishani mwako unategemea sana kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako wewe mwanadamu, na itakusaidia uweze kutawala mazingira. Amina sana. Utatawala mazingira kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa ipo juu yako. Basi Mungu awabariki sana kwa siku ya leo, lakini tutajitahidi tuendelee zaidi na zaidi kujifunza hizi habari katika damu ya Yesu. Na kushukuru Mungu kwa maana kwa huu muda mchache ulihitaji uachie kitu kwa watu wako, nao wamepata sawasawa na Mungu ulivyokusudia. Ninakushukuru wewe Bwana Yesu peke yako. Basi ndugu yangu mpendwa, usisahau kusubscribe channel yangu kwa ajili ya mafundisho mengine kama haya, na siku zote nitajitahidi kuwa nikiachia jumbe.